Mtazamaji, ni awamu nyingine ya taarifa za TV47 Matukio, awamu hii ya saa 7, ambapo tunakufahamisha taarifa ambazo zinazidi kuchipuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Wanakwetu wananiita Joash Onsare, jiunge nami ni kutaarifu ni yepi ambayo yamejiri, na moja kwa moja tuku ni kwamba washukiwa wanne wamenaswa mpakani Busia kwa ulanguzi wa pembe za ndovu za thamani zaidi ya shilingi milioni 2. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa uchunguzi kaunti ya Busia, Benson Omondi, maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Busia waliwanasa wanne hao ambao walikuwa wanatafuta soko ya pembe hizo kutokana na fununu za wananchi. Omondi amesema wanne hao wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Busia wakingojea kufikishwa mahakamani, huku akionya wananchi kukoma kujihusisha katika ulanguzi wa pembe za ndovu.
Now today, early today, we received a tip-off from members of the public that there were persons in possession of elephant tusks who are searching for a buyer. So we immediately organized a contingent of officers composed of CID team, our CID team, officers from Busia Police Station and KWS, and we laid an ambush within Mondika of Busia sub-county, where we managed to arrest 4 suspects who are carrying a gunny bag. After doing a search in the gunny bags, we managed to recover elephant tusks with a street value of 2.8 million. The suspects have been placed in custody, in police custody, pending to be arraigned before Busia Chief Magistrate. I wish to urge, to warn members of the public to desist from engaging themselves in criminal activities, since the law will catch up with them. They should do genuine business. We also encourage members of the public to volunteer any information which we shall use in confidence in order to secure our beautiful county, Busia.
Kwingineko, waandishi wa habari na watetezi wa haki za kibinadamu wa kike huwa katika hatari ya kudhulumiwa, hususan wanapofuatilia taarifa kuhusu ukiukaji wa sheria na dhuluma za kijinsia mashinani. Hali hiyo ikiwakutanisha na msongo wa mawazo unaohitaji ushauri. Aidha, ukosefu usawa umebainishwa kuwa changamoto kubwa pamoja na nyinginezo zinazo uwezo wa kusababisha kukata tamaa katika vita dhidi ya ukatili wa kijinsia, ubaguzi na katili ama na ukatili wa polisi. Ili kudhibiti hali hii, watetezi wa haki za wanawake mjini Mombasa wakiongozwa na Topista Juma ambaye hivi karibuni alishinda tuzo ya kuwa bingwa wa haki barani Afrika wamezindua rasmi vuguvugu linaloshirikisha wanahabari wa kike ambapo wanapata mafunzo ya namna ya kujidhibiti wakiwa nyanjani.
Kuzinduliwa kwa vuguvugu hili la wanaharakati wanawake na wanawake wanahabari ni ile ambayo nitaita kwa kimombo step kubwa sana kwa wanawake wanahabari, kwa sababu njia moja ni zile changamoto ambazo kama wanawake wanahabari wamekuwa wakipata nyanjani wakitafuta zile habari kufanya, hususan zile habari ambazo zinahusika na dhulma za jinsia ama ukiukaji wa sheria. Unapata wakati mwingine ukienda kule nyanjani unafukuzwa hata kama mwanahabari.
Na tunaona tunaendelea vizuri. Wanahabari wamepata fursa ya kuelimishwa mambo mengi kuhusu security, kuhusu ni vipi anaweza jisimamia yeye kama mwanamke mwanahabari anapoenda mashinani kutafuta story. Kuna mahali gani anaweza kusense danger, aachane nayo ama afuatilizie baadaye.
Tukiwa pamoja hapa tunakuwa nguvu moja, Ya kuweza kuhakikisha wamama sauti zao pia zinasikika na wanafuatilizia katika mambo ya uteteaji wa haki za kibinadamu.
We need to understand that women empowerment is not a fight against men. We need to realize that even women have got their spaces in the work in this world and in their work. So be it in media houses spaces, we need to see women in more leadership positions.
So it behoves us to ensure that we work together, we cooperate, we build our muscles in all the counties so that we have a strong voice, so that if we talk to government, there will be a platform for us to listen. And the value of listening is we try to bring a world that is respected and respectful to all of us in community.
Kwingineko, muungano wa walimu wa shule za upili nchini KUPPET eneo la Mashariki umekashifu vikali ongezeko la mashambulizi ya walimu kutoka kwa wazazi, ambapo wazazi hao waliojawa na hasira wamevamia shule tofauti katika kipindi cha miezi 4 iliyopita. Akizungumza katika chuo kikuu cha Embu, katibu mtendaji wa KUPPET tawi la Embu Jacob Karura alionya kuwa tabia ya baadhi ya wazazi inasikitisha na kusema wanapaswa kutumia njia mbadala kuwasilisha malalamiko yao. Aliyasema haya siku chache baada ya mzazi mmoja kumng'ata kidole mwalimu katika shule ya msingi ya Kirigi.
We are actually angered by the action taken by the parents in this county. They have harassed teachers in 4 schools, Kiandundu Primary, Mugwe Secondary, Kirigi Primary, and Katoroni Primary. They have even gone a notch higher into beating our teachers. The deputy principal, Mugwe, was thoroughly beaten by parents. There is a teacher who was beaten at Kirigi Primary. At Kiandundu, they chased the head teacher with stones and clubs. And we request our parents to desist from taking the law into their own hands. We also urge the government to create forums so that we can educate our parents not to take the laws into their hands. If there is any grievance, it should follow the right channel.
Mtazamaji, kwingineko kumekuwepo na ongezeko la visa vya ukeketaji wa kike katika kaunti za Kisii na Nyamira, huku takwimu zikisema ongezeko hili ni la hadi asilimia 84. Unyama huu unaendelezwa licha ya nyakati hizi za ujuzi na utandawazi. Basi hii leo mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali yanaendelea na kikao kwa kufanya uhamasisho kuhusu swala hili ili kuhakikisha visa hivi vimepungua kwa asilimia kubwa. Mwanahabari wetu Kombo Alfayo yuko katika gatuzi hilo la Kisii, atufahamishe. Alfayo Kombo, iwapo unanipata, naona kwamba uko chonjo kabisa. Hebu tutaarifu ni kipi kinazungumziwa tunapozungumzia visa hivi vya ukeketaji haswa katika eneo hilo la Nyanza ya Kusini.
Naam, asante sana Joash Onsare na kupata vyema kabisa kutoka gatuzi hili. Hapa nilipo niko na washikadau mbalimbali kutoka mashirika ya kiserikali na yale ambayo sio ya kiserikali na vile vile na baadhi ya wananchi ambao watakuwa wanazungumzia hasa siku ya leo. Mafunzo ambayo amepata siku ya leo atakuwa anasaidia vipi na watakuwa wanatangamana vipi na mashirika haya ya kiserikali na yale ambayo sio ya kiserikali na pamoja na wananchi pamoja ili wahakikishe kwamba ukeketaji huu wa wasichana ambao umetoka mfumo ule wa zamani kwa kuja katika mfumo wa kidijitali utaisha vipi kutoka, kwa sababu hapo awali ulikuwa katika asilimia 86, sasa hivi umefika asilimia 84. Ni vipi ambacho au vikwazo vipi ambavyo vitatumika ili kuweza kupunguza mpaka vishuke hadi asilimia 50 na hatimaye mwishowe mwaka wa 2030 vifike asilimia 0. Nitakuwa nawakaribisha washikadau hawa mbalimbali waweze kufika katika eneo hili, muweze kutueleza, je, jina lako ni nani na ni kipi kile ambacho unahisi kinafaa kufanywa ili kuhakikisha kwamba ukeketaji huu umeweza kupungua kwa asilimia kubwa?
Thank you so much. My name is Hilary Matundra from the Directorate of Civic Education and Public Participation, County Government of Kisii. For sure, the statistics that we are seeing are not very good. If we still stand at 84% in terms of prevalence of FGM in this county, then it means we are Not doing very well in terms of reduction of the harmful effects and the consequences and the consequences that come along with the FGM. So as a directorate under the Department of Administration, ours is to disseminate information, do civic education on the legal instruments available, the Anti-FGM Act, the Sexual Offences Act, and so on, so that the people know what the law says and the consequences of going on with the bad cultural practices like FGM, gender-based violence, and so on, because there are laws which, if enforced, will find some people in jail and so on. So, and the county government is soon coming up with a gender policy, which is now going to domesticate or implement the national laws and policies available at the county level.
Naam, asante sana. Pengine tuweze kupata vile vile mshikadau mwingine. Kwa kifupi tu tueleze ni yapi yale ambayo umeweza kufanya ili kuweza kuhakikisha kwamba nani hii imeweza kupungua, ukitazama kamera.
Oh, kwa majina ni Anthony Nyabera. Anthony Nyabera natoka kwa shirika inaitwa Progressives for Africa as an ambassador. Kazi yetu ni kuelimisha vijana kule nyumbani mambo ya ukeketaji, vile yanaleta madhara kwa wasichana wetu, na pia kuwaelimisha wale wote kama ni community kujua uzuri na ubaya wa FGM. Pia tunawashirikisha wengine kama mashirika ya kiserikali na yale ya kibinafsi kama private cooperatives, pia kusaidia ili kueneza na pia kutafuta kufanya kitu inaitwa resource mobilization so that at least kila mtu apate ujumbe na pia tushirikiane kumaliza ili janga ya ukeketaji.
Naam, asante sana. Pengine tuweze kupata mama mmoja tueleze siku ya leo kwa umefika katika eneo hili, mafunzo ambayo umepata siku ya leo yamekuwa vipi, na je, unapata kwamba baada ya mafunzo haya asilimia hii ya 84 itaweza kushuka?
Thank you very much. I'm Skefu Masoti, and I'm also impressed because of the program. We've got knowledge, and I believe we are going to move from 84 to 50. By 2030, we shall be going to zero level because there is positive impact and we are getting to the ground. Then people are positive and we are happy about it. Thank you.
Naam, asante sana Joash Onsare. Kama ulivyoweza tu kusikia ni kwamba mafunzo haya kwa kweli yapo na ubunifu au yamewashirikisha watu wengi, vile vile machifu wale wa miji kumi, ambao hasa wakati mwingi tukiangalia kwamba ukeketaji huu kulingana na mafunzo ambayo tumeweza kufanyiwa leo, tunaona kwamba yameweza kufanywa ya kimedikali, yani tunasema kwamba kwa lugha ya Kiingenge tunasema ni medication, ambapo daktari anaitwa pale au katika yale maduka ambayo yanapeana madawa kwa lugha tunasema chemist, ndipo ambapo ukeketaji huu unafanywa hasa kwa watoto wadogo wale ambao wako na miezi hadi miaka 5 kwa asilimia kubwa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba tukiweza kusimamisha ukeketaji huu wakati ule, hasa uhamasisho ukitolewa kwa kina mama kusitisha au kutupilia mbali tamaduni hizi ambazo zimepitwa na wakati. Ni haya tu kwa sasa, lakini kumbuka kwamba tutakuwa tunawafahamisha katika habari zetu za hapo baadaye, ili kwa kina tuweze kuwafahamisha ni kipi ambacho kinafanywa ili kuhakikisha katika eneo hili la Gusii, hasa Nyamira na Kisii, tendo hili la ukeketaji limetamatishwa kabisa. Ni hayo tu kwa sasa, nitakuwa narejesha usukani kwako studioni Joash Onsare.
Shukran sana Komba Alfa, ukitujia mubashara kutoka kaunti ya Kisii kutufahamisha ni yepi ambayo yanajiri kuhusiana na masuala haya ya ukeketaji. Mtazamaji, ndio shughuli nzima ambayo tunazidi kukutaarifu na tutakupasha katika taarifa zetu zijazo. Kwenye taarifa nyingine, wahifadhi na washikadau wa mazingira wa Thika River Basin Restoration Initiative wametoa wito kwa kampuni ya wanyunyiziaji maji katika eneo hilo kupunguza kiwango cha maji chafu yanayohatarisha maisha ya wanyama na mimea wa majini. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Frank Heckman, mwanzilishi wa Embassy of the Earth, alionya wananchi kuwa ikiwa watashindwa kutunza rasilimali zao za maji, kimsingi wanaharibu maisha yao wenyewe.
Looking at the Thika River here, And we just have to remember that those rivers, since time immemorial, have been essential for human life on this planet. So we don't take care of those rivers and all its water systems, the tributaries that feed into the springs and the sources, the mountains that feed through the forests, then we are basically destroying our life.
Partnerships with utilities and water resource authorities around the world. And in our case, in my case, in Kenya, with the Nairobi City Water and Sewage Company and with the Water Resource Authority. And the essence of what we do is supporting these organizations in their challenges in providing more water, cleaner water, doing water management. In the sector, we call that integrated water resource management.
This river is ours. When we get diseases from the pollution, it's us that are getting affected and our children. So these are the first steps, just the first steps to having most of the community members joining in and doing conservation.
That with the conservation efforts that we are putting, we'll be able to bring back the Njororis back to our rivers. The Njororis are species that are very important to show the cleanliness of the water, and at the moment, what we are noticing in most rivers.
Kwingineko, washukiwa 7 wanaojiita Rich Gang wametiwa mbaroni kwa tuhuma za wizi na uharibifu wa vyuma vya reli katika eneo la Nyandarua. Kulingana na kamanda msaidizi wa kituo cha polisi cha kati cha Nyandarua ya Kati, Bridget Kanini Kilonzo, polisi walipokea ripoti kutoka kwa chifu wa Kagaa mnamo saa 8 asubuhi na hapo ndipo walipochukua hatua na kuwanasa washukiwa hao.
105 pieces of sleepers and a known number of rail guards. So when they noticed our presence, because we came very fast, they took to their heels and we gave them a chase, and we managed to arrest 7 of them. Their master planner was driving a pickup.
Wakati nipata hiyo simu nikapigia OCS Ol Kalou, alafu ndio wakakuja na hao watu wamewakamata na wameharibu hii reli, na sio mara ya kwanza.
Kwingineko, zahanati ya kijiji cha Kipingi, kaunti ndogo ya Nyatike, kaunti ya Migori, ina uhitaji mkubwa wa maji na umeme. Zahanati hiyo iliyojengwa mwaka 2007 hadi wa leo haijawahi kuwa na maji na umeme ili kuboresha huduma zake za afya, na hali imekuwa ngumu. Afisa mtendaji wa kaunti ya Migori anayeshughulikia maji na nishati, Christopher Rusana, amewahakikishia wakazi hao kuwa idara hiyo itawapatia maji na nishati.
Huduma hatupati vizuri. Kama saa hii wanataka kama una pesa ingine hata kidogo hauwezi dumiwa, ati dawa hakuna. Sasa wanasema wanatumia madawa sawa, lazima tuwalipe. Na pengine si kama sisi kwa hii area hatuna kazi, hatuna namna. Sasa tunaomba tu serikali watusaidie kwa njia ya utibabu. Wanapareti hadi saa 11
Usiku.
Na usiku pia, kama ukikuja kama wako ndani utaweza kudumiwa. Na saa ingine wanatufukuza na mgonjwa, hata mwanamke akitaka kuzaa wanasema saa hii hatufanyi kazi, mara saa ingine hatuna bidhaa ya kutosha ya kufanya nini, ya kusaidia huyo mama, lazima umpeleke kwa hospitali kubwa.
Sasa kwa hiyo hospitali yetu tutakosa vitu vingi sana. Stima kwanza ni shida sana kuliko yoyote.
Ukiangalia hata hapo saa hii hakuna hata sola hizo kwa hizo nini, kwa hiyo nini, kwa hospitali hapa hakuna taa, na maji pia tumekosa. Hata kwa hizo matanki hakuna maji yoyote saa hii. Hata ukiangalia hapo, ukienda hapo unaweza kosa hata kikombe moja. Sasa wanawake wakikuja hapa wakuzaa wanakosa nini maji hata kuoga. Sasa we mwenye umeleta bibi yako hapa, ndio unatoka hapa kwenda kutafuta maji ukuja naye hapa ndio mwanamke apate usafi. Sasa hizo ndio shida ambayo tunayo hapa.
Kwingineko, kampuni ya Naivas imezindua tawi lake la 97 nchini katika eneo la Malindi ili kuboresha huduma zake zaidi kwa wateja wake nchini. Mkuu wa mikakati Andreas von Palske alisema kwamba kufikia sasa duka kuu la Naivas lina maduka 10 katika eneo la Pwani, huku akiongeza kuwa Naivas ipo katika safari ya kuzindua maduka 100 zaidi, huku wakiahidi kuendelea kutoa bidhaa na huduma bora kwa wateja wake. Austin Ochieng ni mkazi wa Malindi mjini na ameupokea vyema ujio wa Naivas katika eneo hilo la Malindi.
Mimi najua kabila nyingi, najua.
Malindi, but the overall growth in the coast, which you've seen grown tremendously since we've opened several stores here many, many years ago. In terms of the contribution that, of course, we make, we make several contributions, we believe. First of all, creating employment for people in the area. We now have 10 stores in the coast region and we want to open more. This is our 97th store in Kenya, and again, we are on a journey to 100 and beyond. But I think contribution also in terms of bringing value for money to the market, good quality products at very attractive prices, which we believe will help customers in the area, but also help stimulate the local economy.
Ningesema mimi naitwa David Mogo, mimi ndio regional manager wa Coast. Na ile kitu ningesema, sisi tumefungua tawi la pili juu tumeona nyinyi mmetusupport kabisa. So we look forward to other opportunities where we can invest in as a business. Thank you. Mambo ina boom. It's booming. The business is booming in Malindi, and that's why it was justifiable for us to have another one, another store. Yeah. Thank you.
Kwa majina naitwa Mwenda Thuranira. Sisi ndio tunawapatia Naivas space. Kwanza ndio tumewapatia hii ya Malindi.